Is Women Matters with Lilian Mwasha. Mambo vipi? Karibu sana katika kipindi cha Women Matters, kipindi unachokipenda sana sana tena sana. Naitwa Lilian Mwasha. Asante sana kwa wote ambao mnatupigia simu, ambao mnatucheki, ambao mko pamoja na sisi na kutupatia yale mambo ambayo inabidi tuyazungumzie. Kumbuka kipindi ni cha kwenu wote, kipindi ni cha kwetu wote, na bila nyinyi hakuna Women Matters. Tunashukuru kwa feedbacks ambazo tunazipata kutokea pande tofauti tofauti zikisema kwamba kipindi hiki ndio kipindi ambacho kina lead sasa hivi kwa kufundisha, kwa kuelimisha. Basi sifa na utukufu uende kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia uwezo. Asante sana kwa production team. Tunaye mtu anaitwa X au Diki, alafu tunaye mtu anaitwa Ima behind the scene. Thank you so much. Tunaye vile vile mtu anaitwa Jamal ambaye kazi yao ni kuhakikisha kwamba kipindi kinakwenda na kinarushwa on time. Atu, thank you so much for great work. Asante sana kwa Wasafi TV kwa kutukubali na kuwa familia moja. Tuko vizuri kwa sababu ya Wasafi TV. Asante sana kwa Mwenyezi Mungu of course na timu nzima, watu mnaotupigia simu na kutaka kuelimisha jamii kupitia platform zetu. Kudos to you, we love you guys. Kipindi kinaitwa Women Matters, kinapatikana hapa hapa Wasafi TV kila Jumamosi saa 2:30 mpaka saa 3. Channel yako pendwa ndiyo hiyo hiyo. E bwana, tuko leo na dokta si mwingine bali anaitwa Dr. Muramzi Amri, kwa kizungu tunamuita fertility specialist. Ni mtu ambaye anashughulika na mambo ya uzazi. Mwanamke amekuwa anapata tabu nyingi sana, especially katika ishu nzima za uzazi. Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu tuweze kutatua hili tatizo. Wewe ambaye period zako huzioni, kipindi hichi ni cha kwako. Wewe ambaye unatokwa na periods all the time haziishi, kipindi hichi ni cha kwako. Wewe ambaye unataka mtoto wa kiume, kipindi hichi ni cha kwako. Unataka mtoto wa kike na mambo mengine mengi. Wewe ambaye ukipata ujauzito unajisikia kupiga tungi, yani unajisikia kukaa na kupiga tungi fresh.
Kama
Kama watu fulani, kipindi hichi pia
Hamna shida. Taja tu. Sema anajisikia kupiga tungi kama Hindu.
ni cha kwako. Ah, look at you. Kipindi hichi ni cha kwako. Dr. Muramzi Amri ndio niko naye upande wangu wa kushoto. What's up baba?
Ya, habari ya leo.
Olio amakulu?
Niko Ngumile.
Hey, ninkushobokerwa muno. Hamuelewi nyie. Ah, Hindu mambo vipi?
Safi.
Mimi nilidhani mtaongea ile lugha yenu ya shule ile ile ya Washomile.
Ile iwe bocho. No manyasi.
Umanyile.
Omanyire, amakulu. Hindu vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima.
Long time.
Yeah.
Unapendezaga na red. Red looks nice on you.
Wow, thank you.
Ukasafiri shoga, ukaenda sijui wapi wapi, ukaenda wapi wapi, sasa umerudi.
Kenda vunjo.
Okay, karibu sana. Anti yangu, Anti Sadaka, mama yangu pendwa, mpenzi wangu wa moyo, how are you?
Niko poa Lili.
Kwanza anti, mimi of course hichi kipindi chako, yeah, you are a co-director of this show, na najua watu wanajua, lakini commitment yako mimi huwa inanichanganya sana, despite of you being the director. Lakini unajua kama sasa hivi tunavyoongea, anti ameingia Dar es Salaam saa 10 asubuhi, ametoka kuzika, na leo tuko hapa na yuko kwenye show. Yani when it comes to Women Matters, auntie will leave everything. Kwa sababu hiyo wewe unayeangalia, naomba umpige makofi Auntie Sadaka tafadhali.
Unajua kwa nini Lili?
Yeah.
Mimi kuweka knowledge mezani, that's my passion.
Yeah. Yeah.
Na kama nitakachokisema kitagusa mtu mmoja au wawili.
Yeah.
Kwa hiyo napokaa nikawaza Women Matters, najua sio tu wale ambao nitakuwa nao mezani, lakini kuna familia, kuna nani, kuna nani ataguswa. Hicho ndicho kinachonifanya niamke kila asubuhi kuja kwenye Women Matters.
Yeah. God bless you, mommy.
Asante sana.
Matunda tutayaona muda sio mrefu.
Mimi sasa hivi Lili nakula matunda, unajua.
Amen.
Yaani hiyo tunakula matunda na tumeshaanza kula.
Amen. Safi. Safi. Yule bidada, yule bidada.
Mwenye matashtiti yake mjini.
Mwenye anaitwa Violet Gerard.
Naomba niseme kuna mtu alikuwa anajaribu kumdescribe Violet, eh? Alafu akanambia kasahau jina.
Akasahau jina lake.
Anambia yule dada yule mdogo dogo yule. Sasa namuuliza yupi? Maana sisi tunakaribisha wageni. Unajua akaniambiaje? Yule mroporopo.
Yaani ameshapata identity.
Yeah, yule mrobo.
Huyu atakuwa ni mwanaume anayecheat huyo, maana Vai ndio yuko nao against huyo.
Mroporopo.
Tulikuwa kwenye grupu ya wanawake. Sasa tulipokuwa tunaongea wananiambia nini cha kuboresha nini nini. Akaniambia mimi nampenda sana yule binti mbishi. Nikamuuliza yupi? Akaniambia yule anayesema sana.
Si yule mroporopo.
Nikamuuliza yupi? Niambia yule mroporopo.
Aliposema mroporopo ukajua ni Vai.
Nikajua ni mbaya.
Kwa hiyo tayari mimi ni mlopolopo.
Of course.
Mimi ni mlopolopo.
Mambo vipi sweetheart?
Salama kabisa.
Mzima.
Mzima.
Unajua kwenye meza ukiwa na shosti inapendeza sana.
Sana, sana.
Nakupendaga sana wewe dada.
I love you too.
Yeah? Karibu.
I say mwanamke mwenzio kwambia nakupenda unajisikiaje auntie?
Kwa Mungu alhamdulillah.
Yeah, vizuri sana.
I say nashukuru.
E bwana, salamu za Women Matters Special ziende kwa ofisi na panel nzima ya makuzi na maudhui ya TCRA. TCRA, we love you guys so much. We salute you.
Mwah, TCRA.
Without you,
Mmejua kutufurahisha.
Wameonyosha.
Sio tu wamejua kutufurahisha, wamejua kutunyoosha.
tunawapenda. Yes. Kwa kweli TCRA tunawapenda.
Lakini tumenyoshekeka eh?
Let me tell you something. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na mzazi. Ukiwa unafanya kitu alafu kuna mtu anakuangalia. Mimi nilishangaa. Yaani sikujua kwamba kama hichi kipindi kinaangaliwa hivyo. Nashukuru Mungu kwamba wazazi wetu TCRA mnaangalia kipindi, mmekifurahia, mnakipenda, na pale ambapo tunakosea wazazi wetu mnatuambia slow down. So salamu za upendo kabisa kutoka Women Matters
Salute kwenu.
kwenu TCRA, we love you so much, and endeleeni kuangalia pale ambapo tunakosea, tafadhali naomba mtuelimishe. Kipindi kinaitwa Women Matters na tunaongelea kuhusiana na fertility, matatizo ya uzazi. Tunapata meseji zenu nyingi sana na meseji hizi nitazisoma, zimetumwa kwa, kuna watu wengi wengi wametuma. Meseji hii imetumwa kwa Auntie Sadaka, inasema habari yako auntie, mimi nina shida auntie, ninaomba unisaidie. Dokta, hii meseji inakuja kwako. Nina mume wangu, nimeolewa naye kwa muda wa miaka 4 na sasa hivi kabla ya ndoa tulishazaa na sasa hivi tuna watoto watatu na wote ni wa kike. Juzi mume wangu amenifuata na kuniambia kwamba anaomba nimruhusu aende kwa mwanamke mwingine ili amzalie mtoto wa kiume kwa sababu mimi watoto wote wanne nimezaa wa kike. Auntie, nifanye nini? Yaani mimi kwa kweli kidogo nimechanganyikiwa. Yaani kwanza wewe mwanaume ambaye unadiriki kumfuata mke na kumwambia mke ninaomba nikazae na mwanamke mwingine ili anipatie mtoto wa kiume.
Nipate mtoto wa kike.
What is wrong with you? Hiyo ni moja.
Na huko atakapokwenda hapo akipata mtoto wa kike huyo huyo.
Pili, mimi nilifikiri watoto wote ni sawa.
No, yani ndio hicho nilichokuwa nataka kusema. Kwanza nilisikitika kwamba wewe baba unapoanza kuonyesha watoto wako wa kike kwamba hawana thamani, lazima upate wa kiume ndio tujue kwamba wewe ni mwanamme kweli. Umeelewa? Hiyo ni kutaka kuonyesha kwamba na yeye ni mwanamme ambaye anaweza kuzaa mtoto wa kiume. Sawa, maanake hawa wa kike they're useless.
Yes. True.
Lakini kitu kimoja ambacho kwa kweli nimejifundisha over years, kwa mzazi yoyote ambaye ana watoto wa kike, huyo mzazi yuko salama sana. Unajua kwa sababu gani? Sasa hivi wanawake ndio wamekuwa vifaru wa familia. Sawa.
Yes.
Na watoto wa kike hawawezi kukuacha baba au mama popote penye tatizo. Watoto wa kiume sijui whether ni mabadiliko gani yametokea. Watoto wa kiume wako baadhi wakishatoka nyumbani wametoka, na wengine hata nyumbani hawajatoka. Na mbaya zaidi lile ambacho mimi huwa kinaniuma sana, watoto wetu wa kiume wamekuwa, I'm sorry natumia neno gumu kidogo, wamekuwa so useless.
Yeah. Yeah.
Mtoto wa kiume ana miaka 35, yuko nyumbani, anatunzwa na baba, anatunzwa na mama, na saa nyingine wale wale kina dada ambao walionyeshwa wao ni second class ndani ya familia ndio wanaochukua na wale watoto wanaozaa nje wakawatunza.
Yes. Jesus.
Kwa hiyo kweli kabisa huyu mama nilimwambia tu, bahati nzuri, na ndio ambacho kilisababisha tumtafute dokta kwamba aje aongee amueleweshe.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa uelewa wangu mdogo sana wa biology, mimi nilimaliza kusoma biology nilipokuwa university mwaka 92 ndo nimegraduate first degree.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa biology yangu ndogo ya hiyo ambayo nilisoma, mimi najua kabisa ambaye ana dictate the X Y ni baba, sio mama.
Is that so?
Yes, kwa sababu mama hana X.
Hebu ngoja tumsikilize doctor.
Eti dokta, si ndio?
Haya, embu tueleze.
Mama ana X. Ehe.
Tungemaliza hii alafu tuje kwa daktari. Naomba na mimi nawashwa.
Okay.
Yaani ndio hiyo, mimi nakumbuka kwa biolojia yangu ndogo niliyosoma zamani, hizo chromosomes sijui ni vitu gani.
Okay.
Mwanamme ndio has a shot kusema sperms nilizotoa zitatoa mtoto wa kike au wa kiume. Na tuliambiwaga enzi hizo kwamba kama mwanamme chromosomes zako zina nguvu kidogo na za mwanamke zikazidi, ndio pale tunapotengeneza kupata mtoto wa kike kila wakati, kila wakati, kwa sababu za kwako zile X kidogo zinapunguzwa nguvu.
Yeah. Yeah.
Sasa sijui ni hasira ya huyu baba au hana uelewa kabisa wa biology ya Mungu, au ajui mazingira ya watoto wa kiume wanapatikanaje. Mi nafikiri daktari leo atatusaidia sana
Wewe ongea kwanza kabla ya dokta.
Yani nahisi kama nawashwa.
Ndo nifanya sasa utulize.
Yani me when it comes to X and Y I know nothing kwa sababu hilo somo yani nilikimbia. Mimi niko vizuri cookery, yani ukiniambia nyanya chungu, hoho, bamia, daktari niko vizuri. Lakini nawaza, namuwaza tu huyu baba. Yani unajua kuna kipindi mwanaume unaweza ukatamani umkatekate, umfanye mshikaki, umtie ndimu nyingi lili.
Alafu ukimla ushibe.
Yani tu mtafune ushibe kabisa.
Mtafutie kitu cheusi unywe naye.
Yani
Atafutie nini?
Kitu cheusi anywe.
kitu cheusi ushushie kwa sababu kama alivyotoka kusema anti hapa. Kwanza mimi mtoto yoyote ni mtoto. Umenielewa? Wote ni watoto, awe wa kike awe wa kiume ni watoto. Hawa wa kike ambao yeye anaona kwamba hawafai, mpaka unamfuata mke wako direct, eti unaenda kumwambia kwamba niende sehemu nikatembee na nani.
na kumuumiza.
Wewe ni Mungu. Unao uwezo wa kujua na ukienda kule bado ukapata yule yule wa kike utafanya nini? Utarudije kwa mke wako? Unarudije? Kwanza ni dharau ya hali ya juu. Ndio maana nimesema hapa unaweza ukatamani umkatekate umfanye mshikaki.
Unarudi kama mbwa koko.
Yaani unarudi kama mbwa. Wote ni watoto, awe wa kike awe wa kiume. Akumbuke hata mama yake alimzaa ni mwanamke. Umenielewa eh? Akumbuke hata ina maana bila mama yake angekuwa babake angezaliwa. Hakuna mtoto mwenye nafasi kubwa wa kike au wa kiume, wote ni watoto. Na kuna watu wanatafuta hata watoto wa kike hawawapati.
Yaani jamani.
Ndio hicho kitu ambacho Violet nilitaka kusema kwamba unajua kuna watu ambao wanatafuta watoto eh?
Wewe una watoto afu unajishaua shaua nini hapa mimi? Ha?
Yaani unakuta mtu yuko kwenye ndoa na miaka 9, 10 hajawahi kubahatika kupata mtoto. Leo anapotokea mtu ambaye anasema kwamba kwa sababu tu hana watoto wa jinsia, ana watoto wa jinsia fulani, kwa hiyo anataka kwenda nje ili apate mtoto wa jinsia nyingine. Kwanza wale watoto wake wa ndani ambao anao, kama ni wa kike peke yake au ni wa kiume peke yake, tayari ameshawaona kama hawana thamani. Ndio maana anataka mtoto mwingine.
Ni kweli.
Umeona? Ile pia ikiwafikia watoto pia inaweza ikapunguza spiritual, yani
Inaharibu sana sana sana.
Inaharibu.
inatoa upendo kwa watoto kwenda kwa wazazi.
Mimi kitu kilichoniuma kuliko vyote ni kudiriki Hindu kumwambia mke wake niruhusu niende kwa mwanamke mwingine kwa sababu wewe, imagine that.
Si angeenda basi bila kusema Lili. Si angeenda bila kusema anti.
Hata no, hapana. Huyu atakuwa tu anataka kwenda kufanya.
Aende huko, aende sasa aende kichini chini.
Sasa anatafuta uhalali wa kile anachotaka kukifanya.
Aende tu huko na kielele chake, miguu impeleke akafanye azae huko amalize, ananiletea mimi shida ili iweje?
Lakini pia akumbuke kuna wanaume ambao hawana watoto. Yaani kuna ndoa nyingine ambazo hazina watoto.
Hey, mimi ananiambia hivyo, namwambia na mimi naenda, naomba niende nikafanye sehemu nije na wa kiume nikajaribu.
Ndio kinachotakiwa kufanyika sasa.
Unajua wakati tukiwa tunaongea hapa kitu kimepita kichwani kwangu. Usikute huyu baba tayari ana mtoto.
Probably.
Anatafuta namna ya kumwasilisha nyumbani, yes.
Anatafuta namna ya kuingia kumleta. Anatafuta namna.
Yeye apambane na hali yake, ananileteaje sasa?
Tena huyo anayemzaa mpeleke huko, yaani
Anatafuta.
Na
umeenda kuzaa nje kwa sababu tu mimi na watoto wa jinsia moja.
Tumwache dokta. Kwa hiyo natamani tu kusema pia wanawake tuwe waangalifu. Kuna message nyingine huwa tunaletewa ni kukuandaa kwa hali fulani. Kwa sababu siku atapokuambia kwamba nimepata mtoto wa kike wa kiume nje, atakwambia lakini mke wangu si nilikwambia?
Alokuambia kwamba anaenda kutafuta mtoto mwingine nje.
Lakini tangu muda ulioniambia mpaka leo ni miezi 3 tu, mbona tayari kuna mtoto wa miaka 2?
Alafu na mtoto wa miaka 2.
Kweli Lili, inawezekana kabisa psychologically anakuandaa ili hili balaa likifika ukumbuke kwamba oh, kumbe mume wangu
ni kweli.
Ashakuwa alert.
alikuwa ana shida ya mtoto wa kiume.
Lakini swali langu linakuja, kama mke kampatia, wamezaa watoto wanne wote wa kike na katoka nje kazaa mtoto wa kiume, ina maana hapa kisaikolojia, kibiolojia, kidaktari iko vipi? Tukirudi tuko na Dr. Mramzi Amri, kwa kizungu tunamuita fertility specialist, atakuja na kutujibu mambo haya. Mtoto wa kike anatokea kwa mama, anatokea kwa baba. Je, ni mbegu za baba ndo zinafanya mpate mtoto wa kiume au ni mbegu za mama? I don't know. Usiondoke, kipindi kinaitwa Women Matters, naitwa Lilian Mwasha. We'll be right back. This is Women Matters with Lilian Mwasha.
Jumamosi saa 2:30 usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. Karibu katika kipindi cha Women Matters, kipindi unachokipenda kuliko vipindi vyote duniani. Naitwa Lilian Mwasha na ndani ya studio siku ya leo tunaongelea kuhusiana na matatizo ya uzazi. Tumepata message kubwa sana inayotoka kwa mke na mume. Mke anaandika, anasema mume wake amemfuata, anaomba ruhusa ili aweze kwenda kulala na mwanamke mwingine ampatie mtoto wa kiume. Wamezaa watoto wanne lakini wote ni wa kike, na baba kidogo kachanganyikiwa. Kwa hiyo kaenda kumfuata mke wake, anamuuliza mke, naomba uniruhusu niende nje nikazae mtoto wa kiume. Tunaye fertility specialist doctor yuko hapa, Dr. Ramzi Amri, naomba atusaidie. Doctor, karibu sana.
Asante sana.
Mzima kabisa.
Sana.
Kesi umeisikia, nataka kujua kuhusiana na mwanamke na mwanaume, inawezekanaje mzazi, familia ikawa ina watoto wa kike tu, asitokee mtoto wa kiume? Na je, wakitaka mtoto wa kiume wanafanyaje? Na kesi kama hii unaweza kukuta baba akikaa na mama wanazaa watoto wa kike tu, lakini akichepuka akienda nje anatotoa mtoto wa kiume. What is the issue?
Nitajaribu kuongea katika lugha ambayo sio kubwa sana kusudi watu waweze kuelewa. Nafikiri chromosome ndio vinasaba, no?
Yeah, ni vinasaba.
Genes.
Ongea kwa sauti kidogo dokta wangu, pandisha sauti.
Unajua mwanamke anakuwa na XX chromosomes.
X, X, Y, okay.
Mwanamume anakuwa na X and Y, si ndio? Sasa yai la mama likikutana na mbegu ya kiume vina share zile chromosome. Either yule mama akitoa X na baba akatoa X, ina maana atakayetoka ni mwanamke, si ndio?
Why?
Ndio maana mnasema mwanamume ndiye anadetermine, kwa sababu inategemea ni kitu gani atatoa. Mama always atatoa X chromosome always, kwa sababu ana X mbili, atatoa X na baba atatoa either X au Y. Kwa hiyo akitoa mama X, baba akatoa X tena, tutapata msichana.
Kwa hiyo sisi wamama tumebeba X always.
Yes, X chromosomes. Kwa hiyo mama akitoa X, baba akatoa Y, ina maana atakayekuja ni mwanamume, si ndio?
Okay.
Kwa hiyo kukiwa kunatokea kwamba wanapokutana baba anatoa X, ina maana always hiyo familia itakuwa na wanawake
Sasa inakuwaje?
kidogo.
Ehe, hapo.
Sasa kuna kitu tunaita dominance. Sitaki nieleze kwa ndani sana dominance. Ina maana kuna genes ambazo tunaita recessive, nyingine ziko dominance. Ina maana dominance ina maana kwamba ina nguvu zaidi, si ndio? Kama always mama ile genes zake zinakuwa na nguvu zaidi, ina maana zitakuwa zina exceed ya baba. Kwa hiyo itakachokuwa kinatoka ni XX. Lakini akiwa baba ndio iko dominant, itakayokuwa inatoka ni Y. Kwa hiyo atakuwa anapata. Sasa ndio maana mtu anaweza akawa ameoa fulani, wanazaa wanawake, si ndio? Kwa sababu dominance ni X chromosome, si ndio? Lakini akienda kwa Marieta, yeye yuko recessive, ni kwamba ile X yake sio, haina nguvu, kwa hiyo itatoka dominance ya Y, kwa hiyo atapata mwanamume. Umenielewa? Lakini genetically wote ni XY. Kwa hiyo inategemea ni kitu gani kinachotokea. That is one possibility ya kupata mwanamke au mwanamume. But kisayansi bado mwanamume, yani doctor anaweza akadetermine kwamba wewe upate mwanamke au mwanamume, kwa sababu yeye anachofanya anafanya kudelete kama unavyo delete neno Y, X. Kwa hiyo akishatengeneza tunaita vinasaba embryo, anaona chromosome ya X and Y, kabla haja transfer na delete Y, kwa hiyo atakazopeleka ni XX. Kwa hiyo huyu atatoka mwanamke.
Mtoto wa kike.
Like, akitaka mwanamume ana delete X, anapeleka Y, kwa hiyo atapata mwanamume. Hiyo inafanyika, lakini mataifa mengi yanapinga hivyo kwamba lazima iwe natural. Kwa nini umwamlie mtu afanye hivi? Kwa mfano kama Japani wanapinga, Ujerumani wanapinga. Nchi kama US you can do sex reduction, hii ndio huwezi kufanya.
Ya, kitu kama hicho.
Sasa dokta, mimi nina kesi ya mwanamke mmoja aliyezaa na wanaume wanne tofauti na wote wametokea watoto wa kiume. Amezaa na mwanaume wa kwanza mtoto wa kiume, akaenda akazaa na mwanaume wa pili mtoto wa kiume, mwanaume. Kwa hiyo what does it mean? Kama mwanamke ana X2, je, ina maana kwamba huyu mwanamke anakutanaga na Y, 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 Y?
Ndio maana nimesema inategemea na kwa Kiswahili tunasema nguvu ya kwamba always, ina maana yule zile genes za yule mama chromosome liko recessive, they are weak.
Yeah. Za yule mama.
Yes. Kwa hiyo inavyokuja ile Y ina dominate.
Ile ya aha.
Yeah.
Kwa hiyo dokta, mi naomba niulize, pale mwanamume anaponishutumu mimi mwanamke kwamba wewe unazaa watoto wa kike tu, kumbe ni yeye mwenyewe kwa namna Mungu alivyotukutanisha sisi wawili, mimi zile ex zangu zina nguvu, ziko dominant kwa za kwake. Sasa kwa nini kwa tusikubaliane hawa ndio watoto tuliopewa na Mungu, kwamba mke wangu mimi na wewe Mungu alipotuunganisha alijua kwamba wewe ex zako ziko superior kuliko zangu.
Stronger.
Kwa nini mwanamume asikubali hilo jukumu? Hebu pamoja na kwamba ni daktari, hebu tupe kwenye engo ya mwanamume. Ni kwa nini hakubali kwamba madhaifu ya yeye kukosa watoto wa kiume ni tatizo, sio mke wake, tatizo ni yeye?
Hawajui.
Mimi nitaongea vitu viwili.
Yeah.
Sawa.
Kwanza kuna tendency.
Tabia.
Kuna tabia ya kabla ya hiyo labda niseme ni kwamba hilo linatokana na kitu hichi kimoja, understanding,
Tabia.
Mhm.
uelewa. Umeelewa? Ngawaje mtu anaweza akawa amesoma sana, ana ma masters, ma PhD, lakini haelewi kitu anachosema. Sababu anaweza kuwa labda amesomea history na nini, hiyo unayoita biology haijui. Kwa hiyo ataanza kuclaim vitu kama hivyo kwamba tuseme huu ni mchezo wa bahati nasibu, kwa sababu unapoenda huwezi ukajua
Kulaumu mwanamke. Recessive na dominant.
na dominance huwezi kujua. Au unaweza ukaenda kule ukitafuta bado ukapata msichana, au unaweza ukaenda bahati nzuri ukapata mvulana.
Ukapata msichana.
Mpaka kuna mtaani wanasema ukilala kushoto, sijui ukilala kulia, sijui Jumapili au Jumatatu.
Mm.
Zote ni mambo ya kuigiza. The only sure way ambayo mtu unaweza ukadetermine kwamba mimi nitapata mwanamke au mwanamume ni kisayansi, ambayo dokta atareduce ile chromosome ambayo inasababisha aidha mwanamke au mwanamume.
Mm.
Yeah.
Dokta, swali lingine hapo hapo unapoongea, kuna hii ishu ya mtoto, umezaa mtoto na mtoto anatokelezea amefanana na baba yake, copyright. Kuna misemo huko nje kwamba we mama ulikuwa uwezi, sijui nini, nimekuwaje, umekuwa mzembe, kwa nini mtoto amefanana na baba hivyo?
Alikuwa hawezi kufanyaje?
Yeah, kwa hiyo inakuwaje pale ambapo
Lili, alikuwa hawezi kufanyaje?
Amekukumbusha TCRA
Umekumbuka TCRA?
TRA
waliobaki.
Nijibu, wanakusubiri pale.
wanakusikiliza
Yes.
Unajua mimi nafikiri kama mmenielewa, nimejaribu kutumia neno recessive na dominance. Unajua kwenye tunasema ingawaje Uingereza sasa hivi wanafanya research waone kwamba yai la mwanamke alitaki fertilization, yani lenyewe unaweza ukalitumia likatoa mtoto.
Mm. Mm.
Hey,
Ndio utafiti wanaofanya sasa
Sasa hiyo ni
Mungu
hivi.
hatari.
atusamehe.
Mungu tunusuru.
Umenielewa?
kwamba
Huko
Umenielewa?
Hatutaki.
tuko pabaya.
Lakini yai la mwanamke haliwezi kupata chochote mpaka lipate fertilization ya kiume.
Ya mwanaume.
Genetic, nasema genetic material yanayotengeneza zile tabia na nini iko kwenye kichwa cha sperm.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana kwa mfano sperm isipokuwa na kichwa haiwezi kusababisha mimba, kwa sababu inavyoungana pap ikagusa hivi, ile genetic material ndo zinaingia kwenye ile yai.
Mm. Mm.
Sasa inategemea sasa recessive na dominance. Sasa genetic material ambazo tunapata ni sura, macho, nywele, Pua, mdomo, si ndio? Sasa kama viko dominance kule vitaonekana kwa mtoto zaidi.
Kwa hiyo ukifanana kama mimi nimefanana sana na mama, ina maana my mom was dominant, alidominate zaidi.
Yes, zile genes za labda za macho zilikuwa ni kubwa kuliko za baba. Yeah.
Na ile ya kwamba mtoto anapozaliwa anakuwa na sura perhaps ya baba, alafu amekuwa kuwa kidogo ana sura ya mama.
Hivi huwa inakuwa ni kweli hiyo kitu au basi tu ni akili?
Nafikiri hiyo ni
Hisia.
Ni akili tu
psychological.
Hapana, mimi nakataa. Mimi tukisema ni mtazamo nakataa kabisa, nakataa.
kwamba
Mimi mtoto wangu huyu wa kiume wakati anazaliwa copyright na babake, lakini sasa hivi copyright ya kwangu.
sio kwamba mlikuwa mna assume tu kwamba okay maybe kwa sababu katoto kakizaliwa kakiwa kadogo hindu you cannot really tell.
Hapana, yani
Hata unaweza ukamchanganya kwanza.
Unaweza
hapana
Vikilazwa vitatu hapo kama vyote vyeupe
ukachanganya eti dokta, labda dokta atusaidie.
kabisa, hapana, hapana.
unavichanganya.
Kwa hiyo ina maana watoto wote wachanga wanaokuwa wachanga wote wanafanana, wote ukiwaangalia wanafanana.
Hii ndo mimi nikupe mfano.
Mm, mhm,
Mi binti yangu nilimzaa premature.
mm,
Na kule kwenye ward ya premature kule kwenye incubator wanapangwa.
mm,
Kweli kabisa, siku ya kwanza nimefika alafu nikaangalia wa kwangu ni yupi?
mm,
Yaani pale walipolazwa sikuweza kujua wa kwangu ni yupi, ndo akaniangalia kwenye namba. Nakumbuka namba yangu ilikuwa ni 036. Siwezi kusahau hicho kitu. Ndio wakaangalia 036, ndio nikaambiwa huyu ndio wa kwako.
mm,
Kwa hiyo sasa jinsi alivyokuwa anakuwa kutokana na ile experience, nikawa najiuliza usikute nilipewa mwingine, usikute nilipewa kweli kabisa, niwe mkweli. Lakini sasa kidevu chake kuna namna fulani ambayo baba yake anaweka kidevu. That confirm kwamba huyu ndio wa kwangu.
Nakuelewa.
Umenielewa?
mm.
Mimi nakupa hiyo mfano kwamba hiyo mimi imenikuta watoto wanne wamelazwa pamoja, sikuweza kugundua kwangu ni upi.
Dokta, labda utusaidie. Ni kweli kwamba mtoto akizaliwa anaweza kafanana na mama alafu baadaye eti anakuwa anabadilika anakuwa anafanana na baba?
Mimi ninachoweza kusema labda tusipoteze point sana hapo, yani ni kwamba kama mmenisikia vizuri, kuna vitu features ambazo ziko dominant kwa mama zikaonekana kwa mtoto na features fulani ambazo ziko dominant kwa baba zikaonekana kwa mtoto, so kunakuwa na mixture.
Yeah.
Kwa mfano, mtoto wa kike anaweza kawa na umbile la juu kabisa la baba yake, but the figure down there anafanana mama. Yeah. And it is very common.
Labda mimi nimuulize dokta.
Yeah.
Umesema mwanamke ana XX, mwanaume ana XY.
Ana XY.
Kuna mfano wa mtu ambaye namfahamu amezaa watoto wa kiume wote kwa mke wake, akatoka akaenda kujaribu nje wawili, akapata wa kiume. Na hivi ninavyokuambia juzi juzi hapa mwanamke wake watatu amejifungua na yeye ana mtoto wa kiume. What about him?
Nafikiri nishaijibu.
Ndio hilo.
Yeye
Yeah.
Nimesema kwamba already yule chromosome zake ziko dominant.
Yaani za huyo mwanamke, yani ina maana huyo
Huyo mwanamume
huyo mwanamume
baba ana dominate. Yaani chromosome zake ziko juu. Kwa hiyo yoyote atakayekuwa naye zina yeah, kwa hiyo
zile X za mama zinakuwa
Zinapita,
yes.
recessive.
Yeah.
zinakuwa okay, zinaliwa za kwake.
Yeah.
Kama umefungulia channel yako, kipindi kinaitwa Women Matters, tuko na fertility specialist, tunaongelea mambo ya uzazi. Ni vitu ambavyo vinatukumba sisi wanawake sana, na tumepata bahati ya leo kukutana na huyu dokta ili aweze kutusaidia. Ukiwa una comment yoyote, tafadhali andika hapo chini, nambari ya simu unaiona, usipige wewe, andika alafu tutakujibu. Bwana, nina swali lingine dokta. Kuna mtu yeah.
Lili, kabla hujaenda kwenye swali, naweza nikukuuliza nikukatisha, kwani mimi nimekaa nawaza, tunaomba unisamee.
Yeah.
Daktari, tusubiri kidogo tu. Ndio tufanye sasa, mume wako kaja. Ndio amekwambia sasa Lili, mimi naenda kutafuta mtoto wa kiume nje kwa sababu wewe uzai wa kiume umezaa wa kike. Hebu niambie ungefanyaje?
Ningejua na mapepo.
Ana mapepo.
Ningejua ni mapepo, ningeenda nikaomba.
Ungeingia kwenye maombi ya kumwombea.
Mimi ningemwombea.
Mimi ninaomba niwasaidie hapa kidogo, labda ndio maana ya kuweka science na
Yes.
Sawa.
social understanding. Mimi nafikiri mnapashwa muwe na huruma.
Huruma?
What?
Yes. Nisikilize ninavyomaliza.
Maana dokta hapo taratibu.
Nilikuwa nasikia baridi, sasa nimepata joto
Eti
Yeah.
ghafla.
huruma.
Sio huruma ikoje? Yaani ukiwa na huruma ina maana unaelewa kwamba huyu baba haelewi,
Hajielewi.
sio haelewi kinachotokea.
Tukubali kwamba huyu mwanaume tuko kwenye ndoa, lakini Ana ignorance kwenye kutafuta mtoto wa kike na wa kiume.
Mama, umeelezea vizuri sana yani, ndio hiyo yani.
Asante sana.
Yani wewe unajua kwa mfano maana ya presentation ya vipindi kama hivi ni kufanya watu ambao hawaelewi waelewe,
Hawaelewi, waelewe.
Waelewe.
ndio maana yake yani. Kumbe mimi nilikuwa nafikiri inapatikana hivi, kumbe sio. Sasa yule unajua ni kama unamwambia mwanasayansi kwamba hii seli imekufa, si ndio? Anaamini this is biologically dead cell, lakini kuna mganga anamwambia hapana, nitaifufua. Ni watu wawili tofauti, umenielewa?
Kabisa ya.
Kwa hiyo huyo baba yeye anachoamini kwamba kuna uwezo, ajui kwamba kuna XY, kuna dominance na nini.
Sasa Dokta, mimi naomba utusaidie hapo.
Yeah.
Mitaani hii ndio dhana kubwa iliyopo kwamba wewe kama mke wako hakupi watoto wa aina fulani, nenda nyumba ya pili utapata. Hebu kama unaongea na babu na kina baba wenzako, utawaambia nini ili na wao wawe na hii understanding, lakini pia kuwaempower wanawake ili ajue kwamba hili tatizo sio la kwangu peke yangu.
Sasa mimi nataka niwaweke clear kitu kimoja. Hamjawahi kuona umezaa Mage, Mwajuma, huyo mama huyu anazaa watoto wanne wa kike, lakini mtoto wa tano ni mwanamume.
Wa kike ndio.
That should be a question. Umeelewa?
Yeah.
Maana yake nini? Kwanza sisi tunasema sperm, yani chromosomes, yani zinazo carry Y chromosomes zinakwenda, they are very speeded than X chromosomes.
Faster. Yani wanaume, yani mbegu ya kiume inakwenda haraka kuliko mbegu ya kike.
Okay.
No, no, yani sperm ambayo ina Y chromosomes inaenda speed, kwa sababu sperm nyingine ina X chromosome.
Nimekosea? Si ndio iliyobeba? Okay.
Umeelewa? Inaenda spidi kubwa kuliko. Sasa inawezekana the first, second, third, ile spidi ilikuwa inakuwa overcome na X chromosomes, lakini inavyokuja ya tano, zile Y chromosomes zinakimbia zaidi kwenda kufertilize egg kabla ya ile X chromosome. Na sayansi ikoje? Sperm zinakwenda hivi, ile sperm ikishaingia, ikiingia kwa sababu zinaenda sperm kama milioni 300 zinakimbilia yai hili moja kwa dakika ile inayoenda. Sasa inayokwenda kufertilize ni yai hili ni moja. Sasa ikishaingia kwenye yai pap, inatengeneza ukungu pale ambapo mbegu zingine zinakufa, zinakuwa protein. Sasa kama Y chromosome siku ile ilikimbia kuliko zote, ina maana kule sasa alipata watoto wanne wa kike, lakini leo Y chromosome imekimbia kuliko zote, atapata mtoto wa
Imekimbia, imeshinda marathon.
Kike wa kiume hao.
kiume. Yeah.
Imefanya nini?
Imeshinda marathon au sprint, au sprint.
That is true. Yeah, that is true. Kwa hiyo umeona anaweza akaenda kule nje asipate. Na kuna event na nyie mmeshaona mtaani watoto wanne, watano ni wa kiume.
Kama sisi kwetu,
Hata sisi kwetu.
Yeah.
Yeah.
sisi tuko
Yeah.
Na sisi wanawake
wanawake watano,
So
watano, wanne wa kiume, mmoja
mwanamume mmoja.
that is a science.
kwa
That is a science.
Okay, tunaenda kwenye break lakini naomba niulize swali alafu tukirudi dokta utalijibu. Amesema habari yako dada Lilian, ninaandika hii message nikiwa nimepanic sana. Nimekutana na mume wangu nikiwa periods. Hiyo kidogo it's a bit weird but ndio hivyo. Lakini nashangaa nimekwenda kupima nimekutwa na ujauzito. Hii kweli inawezekana?
Kwanza anafanyaje akiwa period?
Yes. Tukirudi dokta, wengine wanafanya I don't know, lakini tukirudi dokta utajaribu kutuelezea.
Bado sijaelewa.
Kipindi kinaitwa Women Matters, naitwa Lilian Mwasha. We'll be right back. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumamosi saa 2:30 usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. Kipindi kinaitwa Women Matters na dhumuni kubwa la hiki kipindi ni kumfundisha mwanamke na kumkuza mwanamke ambaye anapitia machangamoto mengi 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 katika maisha aweze kupona. Unaona, na ndio maana tuko na fertility specialist siku ya leo. Mwanamke ana matatizo mengi sana especially katika issue ya uzazi. Haya, swali kama hili ndio limekuja, unaulizwa kitu kama hicho, wewe unajibuje? Kwamba dada Lili, mimi nakuandikia hii message nikiwa natetemeka sana. Nimekutana na mume wangu nikiwa kwenye siku zangu. Hiyo tu yenyewe mimi was like, okay.
Kwanza inaruhusiwa kibiolojia kwamba yeah, yani kwangu mimi najua
Hapo ulishangaa nini sasa kwamba haiwezekani?
Haiwezekani. Wewe unaona kama inawezekana?
haiwezekani. Yani inawezekanaje wewe unakutana na mume wako ukiwa kwenye siku zako?
Kwa nini siwezekane? Tuanzie hapo.
Hiyo ni moja. Mbili, unapataje ujauzito?
Tuanzie hapo, kwa nini haiwezekani Lili? Wewe unahisi kwa nini haiwezekani?
Ni uchafu.
Unaanzaje yani? Unajua ngoja, no, sio tu uchafu.
Uchafu.
Mimi binafsi napenda sana tukio hilo. Kwa hiyo sasa alafu jumlisha na kwamba nipo kwenye siku zangu, alafu nikashirikiane, mimi kwa kweli sielewi.
Haiwezekani.
How, yani how unawezaje?
Anti, eti haina.
Yani unashirikiana vipi yani?
Kwa hiyo hiyo ni kwa ile kwamba yani wewe unavoona kwa ile ya kawaida kwamba kinachotoka ni uchafu, unaenda kushirikiana vile ama una ehe.
Of course kinaweza kisiwe uchafu, yani uchafu ile, yani uchafu kama uchafu, lakini hakipendezi kwa wakati huo.
Kwamba you feel shame ama you unajisikiaje?
Anti, vai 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 vai, mdogo wangu,
Yaani mimi nawashangaa sababu kuna vitu
Hebu ngoja nikuulize, utafanyia eneo gani?
unapokwenda vai, sio
Ngoja kwanza.
sio
mpe mic anti.
Ngoja nikuulize swali.
kwani mimi subiri.
Utafanyia eneo gani?
Alafu kwa nini unataka unifanyie hivyo?
Utafanyia eneo gani?
Mimi nyie mimi unajua mimi sasa
Yaani kwa nini unataka kunifanyia hivyo?
No.
hivi nimekuwa moderator, yaani mimi nimeambiwa ni moderate show.
Wala usijali, tunazungumza, hakuna neno baya.
Sisi tunaongea tu vizuri, TCRA watatuelewa tu taratibu taratibu, na sisi tutaelewana tu na TCRA, hatuna shida.
Tunazungumza vizuri, yes. Ngoja kwanza Violet, unafanyia wapi hilo tukio ili tu yani pale tuseme kitandani haliwezekaniki.
Kitandani tena?
Kwenye sinki la kuogea labda.
Labda wewe utafanyia bafuni.
You guys mnaenda
Kwanza tunatakiwa tutambue kwamba ukijikata kwenye kidole hapa, damu itakayotoka hapa tofauti na damu ya siku za hedhi.
yeah.
Dada tafadhali.
Hata smile yake iko tofauti.
Hichi ni kidole, hichi ni kidole, pale kuna kuwa jeraha, huko kwingine kuna majeraha. Yaani nyinyi sasa ndo mnataka mnipeleke TCRA.
Kunakuwa hakuna majeraha, lakini hata smile yake iko tofauti.
Huko tunakoendelea kwenda huko.
Mimi naomba niseme hivi, Unajua labda ni vile
Oh, rabasaka.
Rekulano Sabalia
mimi ngoja Lili, labda ni vile mimi, mnajua mimi nina umri mkubwa sana kuliko nyie.
Yaani ni kitu ambacho Violet leo sijakuelewa, sijamuelewa kabisa.
Mimi wakati navunja ungo, nyie wengine pia mlikuwa mjawaza kuzaliwa.
ndio sawa.
Kabisa.
Mimi niliambiwa, na hiyo imestiki kichwani kwangu, kama kwa mwanamke msafi, wakati unapokuwa period sio sawa kushirikiana na mwingine.
Amen.
Sasa natamani labda dokta atuambie kisayansi zaidi kile ambacho mimi nilifundishwa, ambacho ndio sasa hivi kusema kweli, wakati unalisoma hilo swali and I was, how could she?
Amen.
Yaani unawezaje?
We mwanamke, subiri vai kwanza.
Unaanzaanzaje? Unaanzaje?
We
Unaanzaje?
Nimeshapata hii huko anti, nimeshapata hii huko.
mwanamke,
Wewe kaa na hiyo, mimi nakaa na hii. Wewe uliambiwa kwamba haipendezi kiafya.
Unaanzaje?
Mimi wakati naolewa, anti ushakuwa mtu mzima. Mimi wakati nafundishwa, namkumbuka yule mama alinifundisha, aliniambia pale mzee anapohitaji uko katika hiyo hali, go and wash it, then go and give him
Nakuuliza swali,
Sasa basi huyu aliyekufundisha wewe
and it's safe.
kama ambavyo Violet anavyosema na kama ambavyo Hindu anasema, ndio sababu mimi it was easy to say how could you?
True.
We mwanamke unakubalije? Sasa natamani dokta atupe huo mtazamo wa kisayansi zaidi.
Okay. Pole sana, naona inawasumbua sana.
Kweli
Yeah.
Sana, sana mno, yani mno inasumbua
inatusumbua sana.
Mimi nataka nielezee kwa portion mbili, si ndio?
kabisa.
Portion ya kwanza kwamba utake usitake, kama ni mwanamke ambao sisi tunasema bado uko kwenye reproductive age, yani uko katika mfumo wa uzazi, hiyo lazima uingie period, kwa sababu mtu asiyeingia period ina maana mfumo wa uzazi aidha una matatizo au umeisha.
True. Una shida.
Kwa hiyo dalili nzuri ya kuona kwamba wewe bado uko vizuri ni kwenda period. Period sio tatizo na si ugonjwa.
So, thank you.
Mimi nilitaka nielezee hivi, mtu kuingia period maanake nini? Kwanza, ukiingia period siku ya kwanza ni kwamba mayai yanaanza kutengenezeka siku ya kwanza, inakuwa inakuwa mpaka siku ya 14. Sawa? Ikifika siku ya 14 ina maana ile mifuko tunaita follicle inayokuwa inajaza mayai inakuwa imejaa. Ikijaa ina maana mwili umetengeneza homoni ambayo inaitwa estrogen kutengeneza kitanda kwenye nyumba ya uzazi, kwamba huyu mayai yakija na sperm ya mwanamume kitanda kitakuwa tayari, ndio tunaita endometrium, si ndio? Sasa inavyotokea kwamba baada ya siku 14 hakuna yai lolote limekwenda kutua kwenye kitanda kile, zile homoni ya kike estrogen inashuka. Ikishuka kile kitanda hakiwezi kushika tena, kinapuputika. Umenielewa? The endometrium ni kitu natural kama unavyoona mate, kama unavyoona nini, sio waste product, ni kitu cha kawaida kabisa. Na sisi tusipoona hiyo tunaona kwamba huyu mwanamke ana walakini.
Umenielewa? Kwa hiyo watu wasichukulie kwamba period ni uchafu. No.
Hii ndio umesikia?
Sisi
Wala sijamuelewa
Umemsikia doctor?
Okay, so
yani kama mimi
kisayansi, lakini
Hicho ni daktari ka
daktari
kikawaida mi bado of course kisayansi hapo
prove.
yeah.
sasa unataka kuprove nini? Unajua wewe unataka kuprove ni kwamba unaweza ukashika mimba wakati ukiwa period, sawa?
Mimi sijasema habari za kushika mimba.
Hapana.
Mimi
No.
anaongelea usafi Hindu.
nimesema is this safe? Tunaongelea usafi. Yes. Yaani hapa tupo madaktari.
Bado tukija kwenye usafi bado sio usafi. Yaani kisayansi alivyozungumza mimi I don't know, lakini kwa kawaida
Ulichukua kombe gani kupika? Kukari?
yaani sio tu kukaa
Kaa utulie.
Doctor,
kulea mume ndo kozi yangu kubwa nilojifunza
Ngoja nikwambie Hindu,
listen, listen, listen.
nikafaulu.
tatizo ninaloliona Hindu, dokta ametujibu kisayansi na imeeleweka.
Doctor, mimi swali.
Wewe bado unataka kubaki na mitazamo ya kijiweni mwanangu.
Kabisa ya kifacebook anabaki na mistano ya ya kifacebook.
Sio tu ya kijiweni, yani sio tu ya kijiweni.
Mimi labda nimsaidie
Ya mama alonifunza mama.
Hebu
dada hivi.
Yes.
Naomba nimsaidie.
msikilize dokta.
Ana haki kwa sababu damu ikishatoka, hata kama umejikata, damu ikitoka when it gets out inakuwa uchafu, si ndio?
Yeah.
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 Ina maana kama mama ana hygiene, hana usafi wa kutosha, si ndio? Sehemu inapopita itapachafua, kwa hiyo panakuwa sio salama.
Ni kweli. Yeah.
Lakini damu yenyewe it's
Salama
Na kwa okay, na kwa mwanamume kwake anakuwa safe, haina shida yoyote.
Doctor, asante.
haina shida yoyote,
Haina shida.
kabisa
haina
Kwa hiyo kwa
Okay, doctor,
shida yoyote.
maana hiyo Anti Sadaka, ili
tuendelee.
Shosti.
niwe nimekuja kwenye uelewa ambao daktari ameuzungumzia hapa ni kwamba nikipata mfano labda nikishamajifungua nini nini, nikipata hedhi yangu na baba Alvin akahitaji, natakiwa nimpe.
Sio unatakiwa.
Sio unatakiwa, it is safe biologically.
Sio inatakiwa. It is safe, lakini inategemea. Kuna wanaume wengine hawapendi kabisa hata kuona. Kuna wanaume wengine hawataki hata kuona.
Dokta, mimi nina swali.
Tena mimi mume wangu ana respect kabisa ukiwa katika kipindi hichi.
Okay. Jamani, tuendeleeni. Niko kwa dokta. Dokta, naomba uniangalie.
Yeah, ndio.
Ni focus kwangu mimi, achana na hawa.
Ndio.
Hatumalizagi sisi.
Bado hujanijibu hilo swali la je, kwa sababu huyu dada kilichomfanya akatutafuta ni kwamba inawezekanaje nimeconceive, nimepata ujauzito wakati niko kwenye siku zangu. Je, inawezekana kisayansi au hiyo ilikuwaje kuwaje? Yani how can a person conceive while yuko kwenye periods?
Unajua, kwanza tuelewe, nimewaambia kusudi ubleed. Ina maana mimba haikufanyaje? Haikutokea. Yaani ukibleed ina maana mimba imeferi. Ndio maana yake.
Okay.
Yaani when you start your menses ina maana mimba
Huyu dada jamani anabishana hadi na dokta.
No, nimemuelewa.
Nitaka kumuuliza.
It's okay, it's okay. We'll get into that question.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa kuna watu wanakosea. Umeelewa? Anasema mimi niko kwenye period nimepata mimba. Kuna kitu tunaita antepartum hemorrhage.
Antepartum.
Antepartum hemorrhage.
Hemorrhage. Yaani una mimba lakini una bleed.
una bleed.
Ndio hicho cha kwanza.
Kwanza naomba mnielewe vizuri. Yai limekwenda, mbegu ya kiume na kike vimekutana, imejikita kwenye ukuta wa uzazi, endometrium, mimba imeshika, lakini sehemu ya upandeni bado inatoa damu kidogo kidogo, mimba ipo. Tukifanya test kwenye damu tunaona beta HCG ziko 10,000, tunasema mimba ipo. Ukifanya ultrasound unaona embryo ipo, lakini huyu mtu anafanyaje?
Ana bleed kama kawaida.
Ana bleed. Sasa ile sio hedhi, ni kwamba mimba ipo ila kuna tatizo ambalo
Na tatizo
Lingine tu
likiendelea hata mimba inaweza ikachomoka.
mimba itatoka.
ikatoka.
Hapo sasa ndo hicho nilichokuwa nataka kusema.
Kwa hiyo sasa, kwa hiyo huyu ambaye ana conceive wakati period zipo, ina maana inakuwa
Sio kwamba nilikuwa nabishana na dokta, hicho ndio nilichotaka kujua.
Ubadilishe lugha, huyu amesha conceive ila ana bleed. Kwa sababu wewe ukiconceive unasikia imeconceive, unasikia mshtuko.
Kwa ina maana
nimekuelewa.
Kwa hiyo hapa anakuwa alishapata
alipata ujauzito alafu
Labda niwaulize swali,
before.
hakujua.
kama umepata mimba, nyote si umepata mimba?
Yes.
Siku unapata unasikia yeah, kwa hiyo inakuwa imepo lakini una bleed.
Kwa hiyo unakuwa umeshapata. Okay, ambapo
Hapo dokta nimekuelewa.
Hapo tumekuelewa.
Mimi nimemuelewa sana.
Kwa hiyo umeona pointi yangu kwamba watu wengi mtaani hawaelewi, kwa hiyo wana fabrication nyingi juu.
Naomba nikuulize kitu kingine dokta, sijui kama nitakuwa nimeenda nje ya mada. Na je, mtu mfano kupata edema labda umekaa muda, edema inaweza kusababisha labda
Wakati una mjamzito au
Sasa edema ndo nini bwana?
wakati mjamzito.
Edema ndo nini? Ongea Kiswahili na wewe
Eh?
yani kuvimba miguu, kuvimba mwili,
umeshaanza hayo mambo ya lili ya kizungu jamani.
Eh?
kujaa mwili,
Inaitwa edema
Yani
Kuvimba inaitwa edema.
kujaa
wakati wa ujauzito.
Mwili unajaa maji.
wajamzito,
sio tu kwenye miguu, yani kwenye miguu na nini, wakati mwingine hata mfano kwenye tumbo unaweza kukuta, mfano mimi nilivyokuwa mjamzito mara ya mwisho, yani huku chini ulikuwa unaweza kuminya kama unaminya mpira, lakini tumbo unaona kabisa kwamba mpaka sasa hivi yani unaona kama yani ukiliminya lina Je, inasababishwa na kila ujauzito au kukaa muda mrefu labda miaka 7, 8 ukaja kushika mimba nyingine ndo ina yani
sema mwili hata tumbo. Sawa. Swali Na niombe nikujibu watu wote wajue ambao wanaangalia kipindi hichi.
Sasa naomba kwanza unge rephrase, naomba mimi manake ndilo swali la Hindu mimi sijalielewa, mmenipoteza.
Swali lake ni zuri sana.
Kwa hiyo ni rephrase the question first.
Yaani anataka kusema hivi. Alitaka kusema hivi. Je, mtu anavyopata ujauzito akijaa mwili, si ndio? Akivimba ni kitu cha kawaida.
Yani edema inasababishwa na mtu kuchelewa kupata mimba kati ya mimba ya kwanza mpaka mimba ya pili, au hata mimba ya kwanza mtu anaweza akapata edema?
Aha. Sasa ngoja niseme kuna vitu vitatu vinatokea kwenye ujauzito, si ndio? Lakini sio vya kawaida, ni tatizo. Ila kabla ya kuvisema, nitataka kuniwaeleze kitu kimoja kwamba tunasema wanawake wote anavyopata ujauzito kunakuwa na retention of fluid. Sijui retention maana yake nini?
Uwekezaji wa maji.
Yani kwa sababu homoni zinaongezeka, ule mwili unanyonya maji mengi, kwa hiyo unaongezeka. There is a retention of fluid for 85% ya wanawake. Kwa hiyo ndio inaleta edema ile. Ni kitu cha kawaida kabisa. Yaani mwanamke kuvimba wakati wa mimba ni kawaida kabisa, ila ukivimba edema ukawa na pressure, alafu tukapima mkojo ukawa na protein, tayari tunaanza kusema ni kifafa cha mimba. Umenielewa? Lakini ukiwa edema tu, ukienda daktari anasema nenda nyumbani. Kwa hiyo hii haijalishi kwamba umekuwa na gap ya miaka mingapi au nini. Kila mtu anaweza akawa na edema.
Na ni kila ambaye anapata edema akiwa mjamzito huwaga anakuja kupata cardiomyopathy baadaye, au inaweza ukawa na edema na bado
Sasa wewe Hindu.
Wewe Indu, cardiomyopathy, kadini?
Jamani, sasa Hindu sasa ameamua kutupiga vibao Hindu, sikia.
Kadini. Indu, kwa hiyo umeamua kutuonyesha nini? Yani kwa mfano
Dokta atafafanua.
Cardiomyopathy ndio nini?
Indu, sasa ongea Kiswahili. Cardiomyopathy, cardiomyopathy.
Yuko safi, sema
Daktari njoni vizuri.
No, mimi naona Hindu njoo ukae hapa.
Indu, haya mambo sio.
Mimi nikae hapa.
Indu mimi ansadaka cardiomyopathy. Kadini?
Cardiomyopathy.
Cardiomyopathy.
Postpartum cardiomyopathy.
Yaani
Shoga, ulisomea?
Is it postpartum cardiomyopathy?
Hindu aje hapa anti.
ya.
ngoja niwaambie, Hindu anakumbuka experience yake au experience ya mtu mwingine ndio aliambiwa hilo neno,
Wewe vipi?
Yangu kabisa.
sawa?
Kwa hiyo unayajua ya mambo kwa sababu umeyapitia.
Lakini
Ndio maana mimi nilipojifungua nilipata kitu kinaitwa postpartum cardiomyopathy.
Mimi labda nimsaidie. Kupata ujauzito ukavimba ni tunaita physiological, ni kitu cha kawaida, tunategemea kwa sababu zile homoni zinafanya mwili uvute maji mengi.
kawaida.
Mengi.
Kwa hiyo 80% ya wanawake wajawazito mwili unafanyaje? Unaongezeka. Lakini ukiongezeka mwili, mkojo tukapima tukakuta protein ambayo inazidi miligramu 300, ukapata pressure, dokta akakupima pressure ambayo inazidi 140 kwa ngapi? Kwa 90. Ina maana wewe tayari una matatizo.
Unaweza ukapata hata kifafa.
Sasa kama pressure imepanda, ina maana moyo unaathirika. Sawa?
Yeah.
Wakati mimba yote pressure imepanda, kwa sababu pressure kupanda ina maana moyo unapiga, lakini mishipa imefanyaje? Imebana. Kwa hiyo ni kama mtu anafanya push up, mwili linapanuka, moyo ndio hiyo cardiomyopathy. Ni consequences za pressure kupanda.
Pressure wakati
Yeah.
Daktari, naomba niulize swali la mwisho. Sijui ndio itakuwa la mwisho, sijui nimejisemesha tu la mwisho, nisamee bure. Dokta, kwa mfano mimi nikibeba ujauzito ile imeshafika miezi miwili, confirmed kabisa miezi miwili, ninatapika kuanzia day 1 mpaka siku ninakuja kuingia leba kujifungua. Yaani ni kila siku asubuhi nikiamka lazima nitapike.
Tena njano.
No, siku nyingine yani sio njaa, yani lazima tu nitapike. Sijapiga mswaki, sijafanya nini. Lazima nitapike. Nikijikaza, maana niliambiwa kwamba unatakiwa ujikaze usinanili usitapike. Nikijikaza sasa nisitapike na kunywa chai, yani ndani ya sekunde 2 naenda kutoa chote nilichokula mpaka nitapike ndo nije. Kwa hiyo huwa nikibeba kuanzia miezi miwili, mitatu, minne, mitano, sita, saba, nane, tisa mpaka nikishatoa kilichoko tumboni ndo nakata kutapika.
Ndio nayo.
Na hii nayo kisomi kidaktari
So, yani
Ndio cardiomyopathy hayo.
inakuwaje? Cardiomyopathy.
sasa hiyo tunaita kwa lugha ya Kiingereza inaitwa vomiting in pregnancy. Lakini kidaktari tunaita ukitapika zaidi tunaita hyperemesis gravidarum.
Hyperemesis, turudie tena.
Gravidarum.
Umeelewa hii ndio umeelewa?
Hyperemesis gravidarum, yani unatapika zaidi kwenye wakati wa mimba.
Takoma leo.
Sasa normally mtu mama wajawazito kwa sababu ya zile homoni, kila kitu ni homoni ile ya kike
Oh,
Okay.
inakufanya utapike.
Okay.
Okay.
Ukitapika chakula kikaisha, unaacha empty stomach, unaanza kutapika na nini kula,
Hewa.
Ehe, eh.
so you stop. Lakini ukitapika to an extent kwamba mwili unakosa maji, unakosa nguvu, chakula hamna.
Unakosa nguvu.
Sasa hiyo ndio tunaita hyperemesis gravidarum.
Hatari.
Inabidi sasa uwekewe maji, vyakula na nini.
Maji. Kwa hiyo it's normal.
It's just normal.
Nivumilie tu. Kwa mfano nikibeba hapa nikianza kutapika nivumilie tu.
Yeah. Ni lazima tunawapa noziki watu wanaku ile ya kuzuia kutapika mpaka anamaliza.
Na ya kutema mate ni the same same, ni hormone pia eh?
Yeah, yes. Sio kitu cha ajabu.
Okay. Okay.
Yeah.
Mimi dokta, naomba tuwasaidie kina mama wakati tukiwa kwenye ujauzito. Udongo, majivu, chokaa,
Umenikumbusha umejaa mdomoni mate.
Kwani una ujauzito?
Nakula udongo.
Una ujauzito?
yani chaki zile
Sasa mbona unataka udongo?
tunakula sana. Sasa kuna madhara, halafu pia utuambie ni nini kinasababisha.
Na ice. Unakuta mimi nilikuwa nataka ice zimejaa.
Yeah,
Lili, kila mwanamke ana craving yake. Kuna mwingine mchele, kuna mwingine
Mwingine anapenda harufu ya chooni.
Ah, chooni hakuna.
zambarau, umeona harufu ya petroli pia iko.
Sasa unaenda chooni?
Kwa hiyo dokta, hebu
Hata jiko ukizima inavyonuka mimi napenda.
Mwingine mpaka shati, yani shati ile la mumewe.
mimi naomba tusiongelee hivi vya juu, tuongelee vile
Yeah.
Vya ndani.
tunavyoingiza mdomoni.
Mi nafikiri kwa jibu fupi tu, yote tunalaumu nini?
Yes.
Homoni, estrogen, yani ndio inakuincline kwamba ufanye vile vitu.
Yeah.
Lakini vile vile watu wanaopenda kula chokaa, udongo, ni dalili fulani kwamba kuna upungufu wa madini fulani ndani ya mwili yanasababisha wewe utake.
Vitu
Kwa mfano iron deficiency, kama ana anemia utakuta anapenda kula vitu kama hivyo.
udongo.
Kwa hiyo mtu akipata hivyo lazima umpime full blood picture kuangalia kama
Okay. Kwa hiyo dokta, wale kina mama tunaosema mimi nikiwa mjamzito ni kawaida yangu,
Sio kawaida.
sio kawaida, sio kawaida.
sio, kumbe sio kawaida. Ni taarifa kwamba ndani ya mwili wako kuna kitu kinakosekana na ndio sababu una compensate.
Kuna kitu kinakoseana.
Hapo nimekuelewa dokta.
Na je, anayekunywa pombe, kwanza ni sawa kunywa pombe wakati wa ujauzito?
Kunywa pombe wakati wa ujauzito sio vizuri kwa
Sio vizuri.
Asante
Lindu
sababu inavuka, tunasema placenta barrier, yani placenta ni kondo.
dokta. Dokta asante.
Kuna vitu ambavyo unajua Mungu ametengeneza kwamba mtoto akiwa kwenye amniotic sac ile nyumba, alafu kuna placenta. Placenta ni kondo, si ndio? Lenyewe lina sehemu mbili, tunaita maternal plate na fetal plate. Maternal ni yani, kwa mfano nikisema hivi nimejishikiza kwa Lilian, huku ni maternal ambapo pameshika kwenye mwili wa mama, huku mbele ni fetal plate ambayo imeshika kwa mtoto, si ndio? Lakini yenyewe inatengeneza, ina maana chakula akila Lilian kinapita kwenye placenta kuingia kwa mtoto.
Kwa kale katoto maskini kanalewa.
Kana leo.
Umeelewa?
Kanalewa kale katoto.
Kwa hiyo ile kama alcohol ina penetrate.
Masikini, masikini we.
Kuna madawa fulani yana penetrate, kuna virusi fulani vinaweza kupenetrate hiyo kondo.
My God.
Kwa hiyo alafu utakuta mama wanaokunywa pombe wakati wa ujauzito wanazaa watoto wadogo, hata kuvuta sigara.
Ujauzito. Kipindi kinaitwa Women Matters, naitwa Lilian Mwasha. Ni mambo mengi sana tunajifunza, na sisi wanawake tuna maswali mengi kuhusiana na fertility, mambo ya uzazi. Tukirudi tuna maswali mengine ya kumuuliza kabla ya kuondoka. Usiondoke. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumamosi saa 2:30 usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV. Women Matters ndio habari ya mjini. Tuko hapa tunaongea na doctor, fertility specialist wa mambo ya uzazi. Of course, kuna maswali mengi sana tunayo. Kuna kitu doctor kinaitwa surrogacy ambacho nilikisikia kwamba mimi nikiwa nataka kupata mtoto wa pili labda wa tatu na niko busy sana, siwezi kubeba ujauzito, basi namtafuta mtu mwingine ananibebea ule ujauzito. Haya mambo huwa siyaelewi na nataka kuelewa inafanyikaje fanyikaje, yani kwamba mtu mwingine, mwanamke mwingine, yani nimchukue shoga yangu hapa nimwambie mami nibebee ujauzito. Swali ni je, yule kwanza inawezekana? Hiyo ni moja. Mbili, yule mtoto atakayetoka atafanana naye au atafanana na mimi? Na kwa Tanzania inawezekana? Yeah.
Na kwa hali ya kawaida dokta, Huyu aliyebeba mimba ataweza kuja kuclaim kwamba ni yule mtoto ni wa kwake, au huyu ambaye ndio mbegu imetoka kikweli kweli yule mtoto ni wa nani?
Yeah.
Hebu tusaidie.
Yeah.
Na dada, swali lako kabla hatujajibu.
Tuulize maswali yote, yeah.
Mimi swali langu ni kwamba kuna ile wanawake tunapenda kusema au tumezoea kusikia kwamba mimi ni mjamzito, lakini nasema kwamba nikiwa mjamzito mimi mume wangu anatapika kuanzia mwanzo ninapoanza kubeba ujauzito mpaka pale mwisho.
Anakuwa amekubebea, wanasema.
Ehe, anakuwa amekubebea.
Anasikia kichefuchefu yeye, anaumwa kichwa, wewe una relax.
Yes. Au labda mimi nimekunywa maji kwenye hii glass, alafu Violet akaja naye akanywa, naye anabeba, naye anakusaidia kubeba mimba.
Atakaye kuja kunywa anachukua ile.
Okay.
Mimi nina swali la mwisho.
Ah, yani shoga yako, besti yako anakuwa anapata.
Yani kwamba mimi nimetumia hii glass tayari nimekunywa au yes of course nimekunywa hii glass, labda nimekunywa maji, sawa eh? Alafu naiweka hapa. Anachukua anti sadaka naye anakunywa. Alafu baada ya muda naye ananibebea mimba kwamba anaanza kutapika, anafanyaje?
Ushindwe. Ushindwe.
Kuna ukweli gani dokta
Ushindwe.
Hebu mpe ajaribu.
katika hilo?
Sitaki.
Hebu
Dokta, sitaki, ushindwe.
Kuna juisi tu ya apple anti sadaka, unaweza tu kasa.
Dokta, mi naomba nikuulize swali.
sio angejibu hayo tu kwanza anti.
Nitayajibu yote, nitayajibu na yakumbuka yote.
Tutakuchanganya.
Sasa hivi tuna problem ya infertility sana. Na tunakwenda tunaambiwa kuna IVF. Sasa ningetamani utuambie IVF ni nini, lakini pia ni kila mtu ana chances kwenye IVF au wengine tunakwenda tu kwa sababu ya kusikia. IVF ni ile,
Ni nini yani? Naona leo wote mmegeuka wazungu jamani. Huyu amesema kama nini? Huyu IVF, cardiomyopathy, huyu IVF.
ngoja nikwambie, dokta atatusaidia kutuambia, atatuelewesha.
Watazamaji mnaelewa maana ya IVF?
Mimi kusema kweli najua tu ni hiyo in vitro what fertilization, yaani sijui Kiswahili chake, lakini
Bado Kiingereza.
Dokta
dokta
Sawa, twende.
atasaidia. Lakini naomba hold on kwanza.
atatusaidia.
Kabla dokta hajajibu, kuna swali ambalo nimekuwa nikiulizwa sana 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 kwenye mitandao kutokana na watu wenye mwili kama wa kwangu. Kwamba mimi na mtoto wa pili na watoto wawili, tena bahati nzuri na sasa hivi ni mjamzito tena. Sawa? Sasa watu wananiuliza kwamba na plus size mimi nina kilo 140. Hindu, mimi nina mwili kama wa kwako lakini sijawahi kushika ujauzito.
Ah, yeah.
Je, inakuwaje? Kwa nini mimi sishiki? Wewe umefanyaje? Kwa hiyo dokta, ili naomba ungenijibu kwa upana zaidi.
Very nice.
Nimekuwa nikipokea maswali mengi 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 sana.
Amen.
Kwa hiyo dokta,
Dokta, unayakumbuka yote maswali?
Mtanikumbusha kama nitaacha.
Sawa.
nafikiri ungeanza na hilo kwanza.
Naanza na host.
Unaanza na
Yeah.
Sasa tutulie. Sijui nitaweza kutulia.
Yes.
Itabidi tu.
Kwanza ameanza na surrogacy. Ingawaje kulijibu vizuri ningeanza na IVF.
Okay.
Kwa sababu huwezi kufanya surrogacy bila kufanya IVF. Nitaanza IVF. IVF ni neno la Kiingereza. Kwanza kwenye mwaka 1979 Uingereza kuna watu hawapati mimba, it has been there miaka yote. Kwa hiyo mzungu mmoja ndo aligundua hiyo kwamba mwaka huo ndo aliweza kupandikiza mtoto. Yaani unachukua mbegu ya kiume na ya kike unachanganya, alafu unamwekea mtu, si ndio? Yaani kwa mfano huyu Hindu anatoa yai lake mwenyewe, baba mume wake anatoa sperm, tunaziunganisha nje ya maabara, nje ya mwili wake, sio kwa kukutana kitandani. Alafu zikishapevuka ikatengeneza kiini tete, tunamwekea tena. Sasa kusudi watu waelewe, nitaelewesha kwanza kawaida inakuwaje. Mtu akikutana na mume wake, ile mbegu ya kiume inakutana na yai la mke wake, vinaungana. Vikishaungana vinaenda kwenye tube, tunaita fallopian tube. Vinakaa siku ngapi? 6. Baada ya siku 6 vinaenda kujipachika kwenye nini? Kwenye ukuta wa uzazi. Ndio maana nikasema mwanzoni mtu akibleed ajue kwamba hana mimba. Ikishajipachika pale period hamna. Huwezi kubleed. Umenielewa? Ndio maana yule alisema unaweza ukableed wakati una mimba. Lakini sasa kwenye IVF ni tofauti kidogo, kwamba yai linatolewa kwenye mwili wako na sperm vinaunganishwa ndio vinawekewa. Hiyo ndio IVF. Nafikiri imeeleweka, si ndio?
Sawa. Nimeeleweka sana. Sasa twende kwenye surrogacy.
Sasa tukija kwenye surrogacy. Surrogacy maana yake nini? Sasa kuna mtu kusudi upate ujauzito lazima uwe na mirija, lazima uwe na uke, lazima uwe na mfuko wa uzazi, na lazima iwepo na mbegu ya kiume, na lazima uwe na mayai. Umeona hivyo vitu vitano.
Sasa vyote vikikosa, ina maana mtu hawezi kupata mimba. Kwa mfano, ni mtu gani anayefanyiwa surrogacy? Surrogacy maana yake ni nini? Surrogacy maana yake ni kwamba mtu fulani anambebea mtu fulani. Nitatoa mfano wa Hindu kwanza. Hindu labda anasema anawezekana yeye hana tatizo, lakini hataki kubeba mimba.
Yuko busy.
Yuko busy, anasoma, anasafiri, hataki kunani.
Shida.
Anasema sasa anaenda kwa dokta kama mimi, nachukua mayai yake, nachukua na mbegu ya mume wake, naviunganisha, natengeneza kiini tete ambayo inaitwa embryo, si ndio? Alafu namwambia sasa unasemaje? Anasema tutafute mama ambaye atabeba hiyo mimba, kwa sababu ukishafika level ya kiini tete, na maana ukimwekea mtu yeyote ambaye hana tatizo lazima mimba inakuwa. Kwa hiyo tunakuja kwa dada hapa, tunamwekea ile kiini tete, mimba inaanza kukua. Ikifika miezi 9 anajifungua, lakini mtoto si wake. Yaani vinasaba vyote ni vya Hindu na mume wake. Huyu ni mbebaji tu.
Kwa hiyo hakuna damu au chochote kile cha huyu ambacho kitaingia.
Huyu anachompa ni chakula,
Hey, hata chochote.
Hawezi kuchukua hata kitu chochote cha
hawezi kuchukua chochote. Na ujue sheria ya Tanzania inasema, ingawaje inapingana kwamba mama ni yule aliyezaa, si ndio? Uliniambia hiyo.
Ndio hapo mimi
Sasa wanasema mama ni yule ambaye alizaa, lakini katika surrogacy sheria inasemaje? Lazima pawepo na makubaliano kisheria.
Kwa sababu baadaye mama aliyebeba anaweza akakomaa akasema ni wa kwangu.
Umenielewa? Kwa sababu tumeona hata nchi zingine mama akisha ule uchungu akishabeba mimba anakimbia na mtoto. Sasa kwa mfano ukienda India, hata Kenya, Uganda, kuna surrogacy house kwamba mama akishabeba mimba ya mtu mwingine anakaa, kwa mfano anakaa Manzese, huyo dada akipata mimba tunampeleka Tegeta miezi 9 kusudi wale wasimuone. Umenielewa? Akishajifungua ndiye anaweza kurudi kule. Inapunguza ule umbea, mbona alikuwa na mimba ilikuwa wapi? Kumbe ni tuseme surrogacy kwa Kiswahili ni mimba ya mapatano.
Kwa hiyo kwa Tanzania hiyo kitu haipo,
Haiwezekani.
haiwezekani. Yani haiko kisheria kwamba inawezekana mkakubaliana, let's say tukakubaliana mimi na Hindu kwa hapa hapa Tanzania anibebee iwe hivyo, tukaandikishana kisheria. Ina kwa Tanzania hiyo sheria iko applied.
Tumeshafanya hivyo kwa Tanzania.
Imesha nanili?
Sheria haipo.
Haipo.
Naomba tuende taratibu.
Sawa?
Sheria kwa sababu si lazima bunge litunge, si ndio?
Yeah.
Mimi nimeongea na mwanasheria Walita, wakasema kwamba hiyo ikitaka iwezekana, baba na mama watasaini mkataba na yule ambaye atabeba, ukiwa unasema hivi, mtoto akizaliwa ni wa kwao, si ndio?
Ehe. Ambaye atabeba.
Mtoto akizaliwa ni wa kwao,
Wa kwao
Ni yeah.
na wao watamtunza yule mama akiwa mjamzito mpaka ajifungue, kumpangia nyumba, kumlisha na matunzo yoyote na payment yoyote.
ajifungue na payment yoyote na mafao, yes.
Umenielewa? Na yule mama hana legal right na yule mtoto atakayezaliwa.
Ni wana sign kabisa.
Sawa. Alafu akishazaliwa mtoto lazima kufanya DNA.
Kuhakikisha.
Vinasaba.
Vinasaba, kufanya DNA kwamba kweli huyu mtoto ni wa Petro na Yohana na John, sio wa kwako, kusudi isilete ubishi
Okay.
Isilete ubishi.
maka akaanza kusema ni mtoto wangu na nini.
Ni mtoto wangu baada ya kuona katoto kamezaliwa labda keupe kazuri.
Hiyo ndio one of the reason ya kufanya DNA. Yeah.
Sawa.
Dr. Lili, naomba tu nirudi kwenye IVF.
Hebu turudi.
Ndio.
Sawa. Kwa sababu naogopa tunakokwenda. Watu wanaamini kwamba nikienda tu kwenye IVF lazima nitarudi na mtoto. Lazima nitarudi na mtoto.
Nitarudi na mtoto.
Ndio.
Sasa swali, tuna iko chance kwenye IVF au kuna conditions au kuna vitu gani vinatokea?
Okay.
Naomba utusaidie.
Mama, napenda swali lako, ni refu lakini nitajaribu kulisqueeze sana.
Jaribu tu, kwa sababu kweli daktari, naogopa.
Naomba nijibu hivi. Kwanza, sio kila mgumba au mtu ambaye anakosa mtoto tiba ni IVF.
Okay.
Watu wanapaswa waelewe. Yaani ukiona umekosa mtoto miaka 5 sio lazima IVF. Inawezekana kitu kidogo tu kinasababisha. Mbegu za kiume zinawezekana zinazoingia ni kidogo, hazirutubishi lile yai. Kwa hiyo unakaa muda wote. Kwa hiyo daktari anayekuchunguza lazima agundue kwa nini haupati ujauzito. That is one. Sasa chances za mtu kupata Mimba kwa kufanya IVF ni asilimia kuanzia 30. Sasa hivi ukienda nchi kama Marekani au Uingereza, hata India wamefika 100%. Yes, kwa sababu ya teknoloji iko hai.
Wow.
Yaani ukienda anajua 100% mimi napata mtoto.
Kwa Tanzania?
Tunaweza tukawa kwenye 30, 40% na 50%. Lakini sasa inategemea na matayarisho. Matayarisho ambayo anayafanya, ubora wa mbegu, ubora wa mayai, umri wa mama. Umenielewa? Kwa mfano, nikitaka kujibu swali vizuri. Kwa mfano, mama anakuja kwangu anataka kufanya IVF, ana miaka 42. Si ndio? Kwa sababu IVF ina maana mimi lazima nichukue mayai yake niyaunganishe na mbegu yake. Sasa nadharia inasemaje? Unavyozidi kuwa na umri mkubwa na mayai yanapoteza ubora. Kwa hiyo nikichukua mayai ya mtu ambaye ana 40 years, lazima uwezekano wa kuja kutunga kwenye kizazi unapungua as compared na mtu nikichukua mayai ya mtu wa miaka 20. Lazima yale yani ukigusa tu lazima mimba imeshatokea. Umenielewa?
Jamani, utu uzima nao kazi.
Na ndio maana sisi tunawashauri, kwa mfano mtu amegundulika kwamba ana umri mkubwa, tatizo liko kwenye mayai yamepungua nguvu, tunamwambia usitumie mayai yako, upate msichana mwingine mdogo akuchangie mayai. Kwa hiyo ndio maana hata mtu kama amefikisha miaka 70, ukiweka yai ambalo bado ni la miaka 22, 23, atapata
Lina survive.
Kwa sababu ya muda naomba tukimbie tujibu swali la Hindu alafu yeah.
ujauzito. Indu alisema
Kwa yani sio kwa mwili wake huo watu
Hindu kwa mwili.
aha. Sasa sisi tunasema hivi, na nafikiri ndio maana wanasema, yani sababu mojawapo ya kutopata mimba ni unene. Kwa Kiingereza tunaita obesity. Umeona hata wanasema ukiwa mnene unaweza ukapata corona, si ndio? Kwa hiyo ukiwa na uko obese, uko mnene, possibilities za kuconceive zinapungua.
Shuka.
Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana wanauliza, lakini sio lazima kwamba kila mnene hawezi kupata mimba, kwa sababu wengi ambao wana infertility ni wembamba.
Ambao wana infertility, ambao hawapo.
Ni wembamba, sio wanene. Kwa hiyo sio general rules, haipaswi kutengenezwa kwamba
Swali la mwisho dokta, kuna okay.
labda nimalizie. Kwa mfano, kwa nini tunasema mtu akiwa mnene possibility ya kupata mimba ni kutopata ni kubwa? Kwa sababu kuna kitu tunaita polycystic ovary disease, PCOS. Nafikiri nimeshaisikia. Ukiwa na PCOS unanenepa, unanenepa. Kwa hiyo ukiwa mayai hayapevuki. Yeah. Ndio hiyo hasa ndo siri iliyopo.
Dokta, nina msichana.
Lakini kama hauna PCOS, ni unene wa kawaida, unapata mimba.
Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa mnene wa kawaida lakini una hiyo PCOS ndio maana hauconceive.
Yeah. Ni vitu viwili tofauti. Unawezekana ni mnene wa kawaida, utaconceive if there is no other reason. Lakini kama umenenepa kwa sababu ya PCOS, huwezi kuconceive.
PCOS ni nini dokta? Hebu jaribu kutufafanulia.
Ni tunaita policy, yani ni kwamba kwa mwezi mmoja, yani yale yanapevuka mayai mengi. Ni kama mti wa mwembe unatoa vimaembe vingi vingi vidogo, havifiki mwisho vile, lakini kuliko mtu ambaye anatoa maembe kama 10 yote yanakuwa. Sasa ile polycystic maana mene, yani uvimbe.
Okay. Swali la mwisho kabisa dokta, maswali mawili. Moja, nina kesi ya mwanamke mwenye miaka 40 amestop kupata periods zake, siku zake kuanzia na miaka 37. Yani huu ni mwaka wa 3 sasa hajaona periods zake. Tatizo ni nini? Vile vile swali lingine umeongelea kuhusiana na age, kwamba ukiwa na miaka 40, je, muda mzuri wa kuzaa au kutafuta mtoto ni lini? Kwa sababu kuna wengine tunawaona hata miaka 50 wanajifungua na mambo yanakuwa sawa.
Haya.
Muda mzuri na mwafaka ni lini?
Umeanza kuuliza kwamba mtu amekaa amefika miaka 38 akakosa period.
Miaka 3 periods mpaka sasa hivi.
Tuseme hivi, huyu anapashwa apime. Siku hizi tunapima kwamba kuna kitu tunaita early menopause.
Early menopause.
Early menopause inaanzia, it can start even mapema zaidi. Kama una tatizo upevushi mayai vizuri, unaweza hata miaka 37, 8 ya unaweza ukapata menopause. Hiyo inaitwa early menopause.
Lakini kuna late menopause, nayo ni shida. Mtu wa miaka 60 bado ana bleed, ni shida. Kwa hiyo proper time, the average ni 50 years.
Ipi ni proper time ya menopause, doctor?
Wow, makofi kwangu, makofi kwangu tafadhali.
Yeah. Yeah. Lakini menopause manake nini? Manake ni kwamba mayai yamefanyaje? Yameisha. Kwa hiyo period hakuna. Kwa hiyo yule anabidi achunguzwe, je, ana menopause au kuna tatizo lingine? Swali lingine ilikuwa
Swali lingine ni
Swali lingine ni ile
Ilikuwa ni ile
kuhusiana na
kumbebea mwanamke, kubebea. Hilo pia
muda upi
alilouliza lile
hajalijibu.
sahihi wa kustop, yani
muda
wa kuconceive.
wa
yeah.
Yani kawaida sisi tunaita reproductive age ni katika, yani unavyobalee siku hizi miaka ya kubalee imeshuka mpaka 12.
kuconceive, yani kwa yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu akifika 12 years ni kwamba mimba inaingia, na maximum reproductive age ni miaka 36.
Yeah. What?
36, yeah.
Lili, kwa hiyo nimeshachelewa dokta.
Shauri lako.
Yeah.
Mimi bado nimo.
Hujachelewa, ila ukianza kuingia 37, 38 ujue mayai sio yaishiwi, yanapungua.
Yanaishiwa,
Huwa nilikuwa nasema kwamba mtu anavyozaliwa anakuwa na mayai milioni 1, mwanamke 1 million.
yanapungua.
Akibalee yanapungua, yanakuwa 300,000. Kwa hiyo kila ukienda period yanapungua.
Yana.
Sasa kwa mfano umebleed, umekuwa unapata period kwa miaka 22. Si ndio? Sasa ukichukua 22 uzidishe na mayai 15 kila mwezi, alafu uzidishe miaka 22, ni kwamba 300,000 yameshafanyaje?
Yanapungua. Yameshazidi milioni. Yameshaisha, yamepungua.
Yameisha.
Okay, Lili tufanye haraka haraka.
Kwa mfano tulikuwa kwenye research zinaonyesha hivi, ukichukua mtu ana miaka 22 ukamcheki ovarian reserve ya balance ya mayai yake na mtu wa miaka 31 wako tofauti. Utaona tayari ndege inataka kutua.
Grafu inashuka.
Akifika 40 inataka inagusagusa tairi kidogo.
Hey.
Yeah.
Lili nashukuru kwa sababu umeshamaliza. Lili tena basi.
Lakini
Ali amekwambia nani?
Yaani Lili basi anti,
dokta, kuna swali dokta,
Sijafikisha 40, mama
Lili basi.
kuna swali
tafadhali.
Lili basi.
no, kuna swali dokta hajalijibu. Kuna
Sijafikisha 40.
Lili kwisha habari yako.
swali dokta hajalijibu la kwamba mwanaume kumbebea mkewe mimba.
Kusema kweli sina uhakika
Hiyo.
Ulikuwa unaulizaje kwamba
na sijakutana na literature
Yaani kwamba
Amebeba mimba yeye, mume wake
kwamba mwanamke
mume
anatapika.
amebeba mimba.
anatapika, anapata zile wanaita nini, morning sickness zile.
Nausea, morning sickness.
Mimi kama katika
mwanaume anapataje morning sickness?
Inapatikana vizuri kabisa.
niombe
Mimi nikiwa okay.
Hebu msikilize daktari ajibu.
kujibu kwamba literature nilizosoma sijakutana nayo and I don't get connection, kwa sababu kutapika, kujisikia hivyo ni kwa sababu ya
Ni kama ile ukikalia ndoo unachelewa kujifungua, yote yakina nini?
Au ni maizi.
estrogen iko juu. Sasa how does it get transferred?
Iko juu. Mwanamume na kwanza mwanamume hana estrogen
Yeah.
Kwa hiyo tuseme basi ni maizi.
Ipo estrogen ipo,
I think ni akili tu, ni
Hisia
lakini at a very
myth, yeah.
pia na mimi nafikiri hisia
low level.
at a very low level.
tu.
Kipindi kinaitwa Women Matters, naitwa Lilian Mwasha. Dr. Ramzi Amri, nambari zake za simu ukitaka kumpata tupigie simu hapo chini. Unaona hizo namba? Tupigie simu hapo chini tutakulink. Ana hospitali yake iko wapi, inaitwaje Dr.?
Mark IVF.
Mark IVF iko wapi?
Mbezi Beach.
Mbezi Beach. Ukienda watu wengi sana wamesaidika na hiyo hospitali, kwa hiyo you can contact us alafu tutakulink naye. Naitwa Lilian Mwasha, tukutane tena Jumamosi ijayo. Nisemeje zaidi ya kusema God bless you. Bye bye. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumamosi saa 2:30 usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.